Naam.
Wanasema kwamba tuliambiwa bei ya unga bei itashuka, lakini hapa tulipo bei ya unga haijashuka kabisa, bado iko pale pale.
Naam, nafikiri hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo zilisababisha watu kwenda kwenye maandamano jana, kushiriki katika maandamano ambayo yalikuwa yametangazwa na upande wa upinzani ukiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga, kwa sababu wanasema gharama ya juu ya maisha imewaathiri wengi. Wanasema wanashindwa kumudu gharama ya vitu ambavyo tunaviita basic needs, chakula chao, kuweza kuwapeleka watoto wao shuleni, kulipa hela zile wanahitaji, kwa sababu sasa kufikia sasa kuna baadhi ya wanafunzi wapatao nafikiri karibu 50,000 hawajarudi shuleni kujiunga na JSS kwa sababu ya changamoto hizo za fedha na nini, na watu wanalalamika kuhusu haya. Ndio kuna mengine ambayo muungano wa Azimio unataka yaangaliwe na serikali. Mbali na hiyo gharama ya maisha, kuna hili swala la sava za IEBC, kuna swala hili la uteuzi wa makamishna wapya. Ndio kuna haya ya siasa, lakini kuna haya pia ambayo ni kuhusu gharama ya juu ya maisha, na ndiyo gharama ya maisha iko juu. Na wanaoandamana wanasema serikali ilikuwa imeahidi kwamba mambo yatabadilika, gharama hiyo itashuka, lakini mpaka sasa hatuoni. Ndio maana nafikiri uliona ile ghadhabu na watu wengi kujitokeza kama tulivyoona jana. Ndio serikali ilikuwa imesema kwamba siku ya Jumapili kamanda wa polisi hapa Nairobi alisema kwamba maandamano hayo si halali kwa sababu ile notice ya kufanya maandamano ilitolewa, haikutolewa katika muda unaofaa. Napaswa kutolewa muda wa siku 3 kabla ya maandamano, anasema haikutolewa katika muda huo, ndio maana maandamano hayafai, lakini yalifanyika. Tuliona maafisa wa usalama wakishika doria katika maeneo tofauti, hata hapa kwetu. Barabara zinazoelekea Ikulu zote zilikuwa zimefungwa kwa sababu maandamano hayo, ama katika matangazo ya maandamano, viongozi wa upinzani walisema tutafika mpaka Ikulu. Barabara zilifungwa katika mitaa kadhaa, watu walikuwa wanazuiwa ndani ya mitaa hiyo, maana kulikuwa na roadblocks pale, lakini watu waliingia mijini. Je, athari yake ni nini? Kwanza kabisa kuna mwanafunzi mmoja alifariki kule maeneo ya Kisumu, mwanafunzi wa chuo cha Maseno. Wakati wa maandamano hayo kulikuwa na mpatashika na polisi alipigwa risasi akafariki, na kuna mali ambazo zilikuwa looted na ziliharibiwa. Sio na unakumbuka maandamano yalifanyika Nairobi, Kisumu, maeneo ya Kitale, maeneo ya Siaya, maeneo ya Homa Bay, maeneo ya Kakamega, na kulikuwa na uharibifu wa mali. Hapa Nairobi kuna baadhi ya maduka yalifungwa yote. Ungepita katikati ya jiji jana kama mwendo wa saa 5 saa 6, empty.
Naam. Nothing.
Yes, maduka yamefungwa, hakuna magari, watoto hawakwenda shule. Katika shule nyingi kuna wale ambao walipelekwa wachache, wazazi wakaambiwa njooni wachukue. Kulikuwa na shule moja nafikiri maeneo ya Lang'ata pale, mwalimu alikuwa anasema kati ya wanafunzi 1,000 na ni less than 100 walikuja shuleni. Sasa na maandamano yakafanyika, mali ikaharibiwa. Baadaye viongozi wa upinzani walipotaka kuwahutubia wanahabari pale kutoka hoteli ya Serena hawakuruhusiwa. Na sasa ule kuzunguka maeneo tofauti mjini ikaanza, hawakuruhusiwa kuingia katikati ya jiji, wakazunguka katika maeneo mengine. Wengine watauliza, je, was the point made? Yale ambayo alikuwa anataka kinara wa Azimio kuonyesha. Ndio, unajua siasa ni ushawishi na ni nini watu wanaona. Je, watu walitoka kufanya maandamano? Ndio walitoka. Je, biashara ziliathirika zikafungwa? Ndio zilifungwa. Je, aliweza kuwavutia watu kuja kumsikiza? Ndio, kwa sababu alizunguka na crowd, watu ambao walimfuata kuanzia mijini hadi mitaa iliyopatikana jana ni bilioni 2. Na kama tutakuwa tunashuhudia hasara kama hiyo kila siku ya Jumatatu, iwapo that figure is correct, hilo ni jambo la kutia wasiwasi. Watu wana viongozi wanasema hao, kujeni mzungumze, msikizane, wakimtaka rais na Raila wazungumze ili kuwe na mwafaka kuhusu masuala ambayo yanaibuka ili to avoid maandamano haya. Ndio maana sasa watu wako na wasiwasi, itakuwa kila Jumatatu tunakuwa tunashuhudia hali hii, hakuna kwenda shule, hakuna maduka kufunguliwa. Umesikia watu wakizungumza pale wakisema kwamba tunakuja kutafuta lakini hatupati kwa sababu leo hakuna job. Kuna watu wanategemea hiyo ya kila siku, hiyo ya kibarua, unafanya ndio unalipwa, usipofanya hujalipwa, jana hawajalipwa. Je, hali hii itaendelea kila Jumatatu ama kutakuwa na mwafaka?
Kuna anayoyataka.